Mashindano tokea yameanza, yapo nyumbani, mbona hazisemei timu za taifa? Sawa, tunajua na majukumu mengi, lakini pata muda walau hata dakika 30 kuongea na Watanzania kwa ajili ya timu zako, kwa ajili ya timu ya taifa ambayo ipo kwenye mashindano.
Lakini pia sehemu nyingine ambapo Arsenal wanahusishwa ni kwa bwana mdogo raia wa Morocco Yusuf Bouaddi,
Pata muda wa kuwasemea wale vijana, pata muda wa kufichua yale maovu ambayo si hatutamani kuyaona kama ya mashabiki kutokuja uwanjani. Wao wamepeperusha bendera ya Tanzania, hakuna anayepeperusha bendera ya mzazi wake pale.
ni kwenye idara yao ya ushambuliaji, kwa maana Joshua Zirkzee pamoja na Benjamin Sesko miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na changamoto, in and out zilikuwa nyingi, licha ya uwepo wa mtu kama Bruno Fernandes.
Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.
Mambo yanaenda.
Da, tupo bwana kama hivi.
Naona Nila, kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi hususan kwenye mashindano ya CECAFA?
Moja ya kitu ambacho kinanifanya nione mashindano haya ya tofauti ni namna gani ambavyo Watanzania ambao mara nyingi sana wanaitwa TAIFA Stars Supporters pamoja na msemaji wa timu za taifa wa Tanzania Haji Sunday Manara wameamua kuzitupa timu za wanawake za Tanzania. Unajua si ni watu ambao tunapenda kuishi kwenye trending, lakini pasipo na trending hatuhitaji kuishi kwenye eneo hilo. Unajua si ni watu ambao kuna muda tunajiaibisha wenyewe kwenye vitu ambavyo tunavifanya. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, siku chache zilizopita kuna kundi la watu lilisafirishwa na serikali kwa ajili ya kwenda kusapoti timu ya vijana ambayo ilifika kwenye fainali ya AFCON na yes, Serengeti Boys ambayo pia ilipoteza ule mchezo. Wale watu waliosafirishwa ilikuwa inasemekana hawa ni Taifa Stars supporters na influencers ambao wanaenda kuwapa nguvu vijana. Lakini kitu cha ajabu ambacho kinaendelea kujirudia na kinabaki kuwa maswali kwa Watanzania, timu ikiwa inafanya ipo nyumbani inacheza michezo ya kirafiki ambayo mingine inachezeka Chamazi Complex, mingine inachezeka KMC Complex, huwaoni wale supporters ambao walisafirishwa na serikali kwa ajili ya kwenda kuisupport timu kule. Lakini timu ikitoka nje ya nyumbani na ikienda kupata mafanikio, ndio tunaanza kuona mara msemaji wa timu ya taifa anajitokeza, mara tunaanza kuona ma supporters wanajitokeza ili mradi kwenda kuisupport timu. Sasa swali kubwa linalobaki kwa Watanzania ni kwamba inakuwaje hali kama hii inajitokeza? Unajua swali nzuri, na Watanzania nao ni watu, kuna muda watahoji na watahitaji kupata majibu juu ya hiki ambacho kinaendelea. Je, hizi timu za taifa zinapocheza tukiwa nyumbani hazipaswi kupewa sapoti? Au wao ni influencers ambao wapo special kwa ajili ya safari za nje tu?
Ni swali la kujiuliza.
Yes, ni swali ambalo Watanzania wanajiuliza kwa sababu tokea mashindano ya CECAFA Women's Championship yameanza, yanafanyika kwenye viwanja viwili, yanafanyika kule Chamazi Complex, yanafanyika KMC na kiingilio ni bure kabisa. Timu yetu ya Tanzania ya wanawake inacheza, lakini ukienda kuangalia wale mashabiki ambao wanajitokeza kwenda kuisupport ile timu, wale influencers umuone hata mmoja, wale Taifa Stars supporters umuone hata mmoja, hata yule msemaji wa timu za taifa za Tanzania humuone akitoka hadharani kusemea kuhusiana na timu za taifa za Tanzania. Wamecheza mchezo jana hapo kwenye uwanja wa KMC. Tunaowaona ni wale wale watu wanaotoka kwenye online media wanakuja kutoa support kwa timu yetu ya taifa. Baadhi ya wapenzi wa soka, wachambuzi ambao wanapenda mpira wanajitokeza kwa ajili ya kwenda kutoa support kwenye timu yetu ya taifa. Lakini wale ambao wamewapick na kusema kwamba hawa ndo influencers wa timu za taifa, hawa ndo supporters wa timu za taifa, hawaonekani kabisa kwenda kuipigania timu. Sasa hii ni rai kwa wote ambao wanahusika na hivi vitu. Unajua kuna muda lazima tuambiane ukweli, na wanasemaga kwamba hatupaswi kulea ujinga pindi ambapo tunauona. Hizi timu za taifa ni za kwetu, hizi ni timu za taifa ambazo hazimgusi mtu wowote. Kama kweli tunazipenda timu zetu za taifa na tunahitaji kuzisapoti, tuanze kuwasapoti wakiwa nyumbani. Tusisubiri wamefika fainali, labda wapo South Africa, labda wapo Morocco, wapo Egypt au wapo huko Brazil kwa mashindano makubwa ya kimataifa, ndo tuanze kutoa supporters wakawape nguvu kule. Kama tulishindwa kuwasapoti wakiwa nyumbani, basi hata huko wanakoenda wakifanikiwa, tusitie miguu yetu kwenda kuwasapoti. Sio kitu kizuri, na kama taifa wanapaswa kujirekebisha sana. Na msemaji wa timu za taifa, naamini hichi kitu atakisikia na kitamfikia. Anapaswa kutoka mbele ya hadhara na kuwaambia kitu anachokifanya sio kitu kizuri. Wale wanawake wanajisikia vibaya binafsi, wanakuja kufikiria kwamba mbona sisi hatusapotiwi pia.
Hapo hapo sio wanawake tu, ndugu mchambuzi, nadhani hata kwa wadau wa michezo mbalimbali.
Ya wadau wa michezo wanajiuliza maswali, lakini timu ya taifa ya wanawake wanajisikia vibaya. Kesho watasubiri wamefika kwenye ngazi kubwa ndo tuanze kuona hao supporters. Binafsi mimi sipendezwi na sikubaliani na masuala ya supporters kuanza kuonekana baada ya timu kupata mafanikio. Kama kweli tunahitaji kuwa na supporters, supporters waanze mapema kabla timu haijafanikiwa. Ili mradi ikipata mafanikio tuseme kwamba supporters walikuwepo, kuliko Timu sasa hivi zinacheza hapo KMC Complex na michezo mingine inafanyika weekend, siku ambayo watu hawapo makazini. Michezo mingine inafanyika Jumapili, siku ambayo watu wamepumzika, lakini ikifanyika siku hiyo humuoni mtu yoyote yule ambaye amejitokeza kwenda kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo naamini hichi ni kitu kibaya sana, naamini hichi ni kitu ambacho kinaumiza sana, naamini hichi ni kitu ambacho Watanzania kinawatouch sana na hawatamani kijirudie, na kimewaumiza baada ya kuona hata msemaji wa timu za taifa hayupo kabisa na timu za taifa. Labda yeye ni msemaji wa timu za taifa za wanaume tu. Hii timu ya taifa wanawake haimuhusu, kwa sababu yeye aliteuliwa kuwa msemaji wa timu za taifa zote, kuanzia kubwa na kubwa ya wavulana ile ambayo wapo kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, kwa kina Himid Mao, wakaja na timu za vijana zote, yeye ndo anahusika nazo. Lakini tokea mashindano yameanza hakuna siku ambayo msemaji amesemea timu ya taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Watanzania wanajiuliza. Sasa tunapaswa tuachane na hizi issue ambazo zinaanza kutugawa mapema. Kila mmoja asimame kwenye nafasi zake, na wale supporters binafsi hatuhitaji kuona tena wanasafirishwa kama staili yenyewe imekuwa ni hivi. Timu iko nyumbani hawataki kuisupport. Timu ikitoka ikienda huko kwa sababu wanajua kuna per diem, kuna posho, ndio wanajitokeza kusema wao TAIFA Stars supporters. Ni kitu kibaya, mashabiki wanajisikia vibaya, wachezaji wanajisikia vibaya, watu hawatamani kusema, lakini inapofikia hatua ukiona watu wanasema ujue kitu kimewauzi na kimewakera. Hatuwezi kukaa kimya kuacha kusupport timu zetu kwa sababu hakuna posho. Safari zisizokuwa na posho ni za wale wapenda mpira. Safari zenye posho ni za ma-influencers. Sasa ni kitu gani ambacho tunakitengeneza?
Tukirejea kwenye mchezo wa Serengeti Girls pamoja na Kenya Girls, uliuonaje?
Ulikuwa mchezo mzuri. Unajua, moja ya sehemu ambayo tunaweza tukajivunia Tanzania ni baada ya kutengeneza timu bora sana za wanawake. Unajua, kwenye kipindi cha karibuni tumetengeneza timu bora za wanawake ambazo zinafanya vizuri. Hata kwenye kufuzu kwenye mashindano makubwa kama WAFCON haijaja kwa bahati mbaya, ujue, ni kwa sababu timu watu wameanza kuwekeza kwenye soka la wanawake. Tunaona kila siku vipaji vinazaliwa, watu wengi wanakuja wanajitokeza, kuna vijana wapya wa kike wanajitokeza kucheza football na wanazidi kuonyesha talent zao kwenye football, na support ambao wanaipata kutoka kwenye timu ambazo wanazichezea ni kubwa, na ndio maana sasa hivi at least tunaweza kucompete against Kenya, tunaweza kucompete against Somalia, tunaweza kucompete against Ethiopia kwa sababu tu tumeweza kuzalisha timu ambazo zina ushindani kweli, tunazalisha wachezaji wengi bora ambao wanaweza kuipush timu ya taifa kwenda mbele. Kwa hiyo si kitu cha ajabu sana, na hii ni pongezi pia kwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Wallace Karia. Unajua, tokea kuingia kwa Karia madarakani, timu zetu za taifa ngazi zote zinafanya vizuri. Ukiangalia timu ya taifa ya wakubwa sasa hivi kwenda AFCON sio story kwetu. Tunaenda tunavyojisikia sisi. Timu ya taifa ya wanawake iliwahi kufuzu Under 20 World Cup India, haikuwa story kubwa kwetu. Hii AFCON tunacheza tunavyotaka sisi. Sasa hivi ukituambia tunacheza na Kameruni hatuhofii. Ukituambia tunacheza na Malawi, ukituambia tunacheza sijui na Zimbabwe hatuhofii. Kumbuka Zimbabwe tunawataja hapa, wana mshambuliaji anacheza Olympique Lyon ya nchini Ufaransa ya wanawake. Kwa hiyo kama tunacheza na timu ambazo zinazalisha wachezaji bora mpaka wanafika Ulaya, na sisi tuna wachezaji kama wakina Opa Clement, wakina Clara Luvanga, naamini kwamba tunajivunia kile ambacho tumezalisha, na Wallace Karia ameweza kuwa moja kati ya sababu ya soka letu kupiga hatua kwa namna moja au nyingine. Watanzania wanajiuliza, wanauliza msemaji yuko wapi? Mashindano tokea yameanza, yapo nyumbani, mbona hazisemei timu za taifa? Sawa, tunajua ana majukumu mengi, lakini pata muda walau hata dakika 30 kuongea na Watanzania kwa ajili ya timu zako, kwa ajili ya timu ya taifa ambayo ipo kwenye mashindano. Pata muda wa kuwasemea wale vijana, pata muda wa kufichua yale maovu ambayo si hatutamani kuyaona kama ya mashabiki kutokuja uwanjani, ambao hao mashabiki ndio wanajiita influencers wa timu za taifa. Kwa nini timu ikifanya vizuri ndio wanaonekana uwanjani? Hichi ni kitu ambacho naamini kwamba hata waziri wa michezo kitamfikia na atakaa chini ataongea nao watu kwa ajili ya kwenda kuisupport timu ya wanawake. Ile ni timu yetu wote, sio timu ya mtu mmoja. Wote twende uwanjani tukawasupport dada zetu ili mradi wafanye vizuri. Wakifanya vizuri wao wamepeperusha bendera ya Tanzania. Hakuna anayepeperusha bendera ya mzazi wake pale. Wote wanapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Basi mimi nikushukuru sana bwana.
Shukrani.
Yeah, ligi zimetamatika na kwa sasa tuko busy na World Cup, lakini pia ligi yetu, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea ikiwa mwishoni kabisa. Kwa hiyo nasubiri nini ambacho kinaweza kwenda kutokea kwenye hii michezo mitatu kwa minne ambayo imebaki.
Tetesi za usajili mpaka sasa hivi zipoje? Tukianzia Ulaya.
Yeah, tetesi za usajili kwa vilabu vingi barani Ulaya, kwa klabu ya Arsenal, moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ni changamoto nadhani ilikuwa ni kwenye eneo la winga yao ya upande wa kushoto, lakini pia sehemu nyingine ambapo Arsenal wanahusishwa ni kwa bwana mdogo raia wa Morocco Yusuf Bouaddi, miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa na performance bora sana kwenye game dhidi ya Morocco. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Arsenal na winga ya upande wa kulia, winga ambaye anatumia mguu wa kulia ambaye anakwenda kucheza upande wa kushoto. Ukiangalia Gabriel Martinelli miongoni mwa winga ambaye anafanya kazi nzuri, lakini moja kati ya changamoto yake kubwa ni end product, ana speed nzuri lakini hana namba nzuri. Leandro Trossard wakati anakuja Arsenal alikuwa miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa na performance bora, lakini mwisho wa siku naye pia amekuwa na in and out nyingi. Kwa hiyo kwa Arsenal kwenda kuongeza mchezaji kwenye upande wao, na mimi naweza kwenda kuongeza ushindani. Ya tatu msimu uliopita Watakuwa na mashindano mengi msimu huu, msimu unaokuja, kwa maana UEFA Champions League wataanza kushiriki, na walikuwa na timu bora kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia kuna sehemu ambao walikuwa na changamoto. Moja kati ya sehemu ambayo walikuwa na changamoto ni kwenye idara yao ya ushambuliaji, kwa maana Joshua Zirkzee pamoja na Benjamin Sesko miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na changamoto, in and out zilikuwa nyingi, licha ya uwepo wa mtu kama Bruno Fernandes, miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo mzuri sana wa kutengeneza nafasi. Kumbuka Casemiro pia anatajwa kuwa ameondoka ndani ya kikosi cha Manchester United, kwa wanahitaji mchezaji ambaye atakwenda kwa join Kobbie Mainoo kwenye idara ya midfield, na miongoni mwa wachezaji ambaye anatajwa ni bwana mdogo Anderson Elliot ambaye yuko na timu ya taifa ya Uingereza na jana ameweza kutengeneza bao. Kwa ni mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo kwa next season naamini timu nyingi zinaweza zikawa kwenye ubora mkubwa sana. Kwa binafsi naamini kutakuwa na ushindani wa kutosha sana next season, pamoja pia na hizi sajili ambazo zimekuwa zikivihusisha vilabu vikubwa.
Sawa, turudi hapa NBC Premier League. Tetesi za usajili zipoje mpaka sasa hivi?
Yeah, NBC Premier League Young Africans wamekuwa na changamoto kwenye idara ya ushambuliaji, na moja kati ya sehemu ambayo amekuwa akitajwa ni nani ambaye anaweza kwenda kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Tangia ameondoka Fiston Kalala Mayele, Yanga amekuwa akistruggle kwenye ile eneo. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye anafunga, lakini amekuwa akipoteza nafasi nyingi za wazi msimu huu. Wengi walikuwa wanaamini Clement Mzize huenda angeongeza safu ya mashambuliaji ya klabu ya Yanga, lakini bahati mbaya amepata injury ya muda mrefu. Kwa hiyo huwezi jua next season atarudi akiwa kwenye ule ubora au atarudi akiwa down, na tunajua baadhi ya wachezaji wengi ambao washaipata majeraha makubwa, baadhi hawakurejea kwenye ule ubora. Kama unakumbuka Arsenal pia walishaikuwa na mshambuliaji Eduardo, alikuwa anacheza Arsenal, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, mshambuliaji bora.
Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.